Deo kama Deo. Wewe unamjua Deo wewe?
Mambo vipi? Wanasema tunaishi kwenye information age. Yaani ni zama za taarifa. But what information is too much information? Hilo ndio swali langu. Hivi ushawahi kukaa kwa sababu wasikia hizi taarifa za kwamba tafiti zilizofanyika zinaonyesha kwamba wali una nafasi kubwa zaidi ya kusababisha kisukari kuliko soda. Sasa mbavu zako unataka mimi taarifa niifanyie nini? Kwa sasa kwa sababu naogopa kisukari sasa tuanze kunywa Mirinda pineapple na maharage, si ndio? Like I hate it when unapewa taarifa ambazo hazina msaada wote. And here's the thing. Shida yangu ni kwamba mimi nachukia ujinga. Na ukiishi Tanzania, mama yangu ni kisiwa cha ujinga. Watanzania wanapenda ujinga. Ngoja nikwambie kitu. Sawa, Tanzania sawa. Kama unaumwa malaria, sawa dada. Kila mtu ni daktari wa malaria. Ah, mwanangu, usinywe metakefini hamna. Metakefini na chosha. Wewe nunua alu. Unajua alu ukinywa na maji mengi. Yaani kwenye ushauri wao lazima kuna maji mengi. Ukinywa na maji mengi, yani utajisikia vizuri muda sio mrefu. Hiyo ni kama ni malaria. Ila kama Tanzania unaumwa ugonjwa mwingine ambao sio malaria. Kila mtu ana story ya mtu ambaye anayemjua yeye ambaye amekufa na huo ugonjwa wako. Da, mwanangu najua kichwa kinaniuma kichizi mwanangu toka juzi. Da, mwanangu. Hicho kichwa usikichukulie poa mwanangu. Mimi mwenyewe na mshikaji wangu hivyo hivyo. Hivyo hivyo. Kichwa kilikuwa kinamuuma, tukamwambia mwanangu kichwa hicho nenda hospitali, yeye akawa ndio hospitali. Nenda hospitali, yeye ndio hospitali. Yeye akawa anapotezea. Siku hiyo kaka mchana kichwa kimemuuma kichizi. Akasema ngoja nikalale. Kesho asubuhi nikiamka nenda hospitali. Alivingia kulala kwani kaamka. Ah. Sana project. Saa 8 usiku mtu huyo hapa. Au sio? Watu wakasema da mwana kuhangaika naye, wakampeleka hospitali, kufikisha hospitali madaktari siku zote madaktari wanakuwaga kufikisha hospitali ile madaktari wakasema ah, amemchelewesha huyu mshikaji. Ana kansa ya kichwa. Ana kansa ya kichwa. Lazima iweke ni kansa, ana kansa ya kichwa. Basi madaktari wamehangaika naye pale saa 8, saa 9, saa 10, ah, mtu huyo hapa kanyoka. It doesn't matter hata kama ni kipele. Da mwanangu, hicho kipele hicho unachokikuna mimi mwenyewe na mshikaji wangu hivyo hivyo kipele. Kipele kimemwasha na kuna kipele kinamwona mwanangu hicho kipele, nenda hospitali hataki, nenda hospitali hataki. Siku hiyo kipele kimemwasha kichizi dada yangu akasema da, ngoja nikalale, kesho asubuhi niende hospitali. Alivingia kulala kwani katoboa. Saa 8 usiku naambiwa kazidiwa kipele anakuna. Watu wakamchukua wakapeleka hospitali, kufikisha hospitali madaktari wakamwambia ah, mmemchelewesha huyo. Ana kansa ya upele. Dada anachekesha, naona ucheki kabisa. Wewe hapo. Nini una shida ya mgongo au? Kwa sababu mimi mwenyewe na mshikaji wangu hivyo hivyo, kila nilikuwa nikichekesha cheki, nilikuwa nikichekesha cheki, kumbe na matatizo ya mgongo. Tukanamwambia wewe mwanangu, wewe nenda hospitali aendi. Nenda hospitali aendi, sikio kaumwa mgongo kisha sema kwani kalala, nilivyoenda kulala kwani akatoboa. Hajatoboa sasa na usiku asijua atamchukua mpaka hospitali, madaktari akasema ah, amemchelewesha huyo. Ana kansa ya mgongo. Tanzania ni nchi ya ujinga sana.
Big Sunday Live.